Oh yes, unaifuatilia ENewz right now on EastAfricaTV. Asante sana for your time right now. You on TV, unatazama show. I give you a shout out on that. Endelea kutufuatilia on Twitter, that's at EastAfricaTV, pia Facebook, facebook.com/eatv.tv. What about now? Asante sana pia kwa TTCL na company ambao wanatupa kwenye show. Of course, wanakupa nafasi ya kupata habari kwenye simu yako. It's very simple, ni kwa shilingi 800 kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki na shilingi 8000 kwa mwezi mzima kupitia T-TV. Ingia right now kwenye tovuti ya TTCL, www.ttcl.co.tz. Usikose na stories tofauti kutoka Bongo, ni pamoja na Sinza Star, namzungumzia Mansuri amemchana King Crazy GK. What's up between them two? Nitakufahamisha hiyo kwenye ENewz. Lakini pia Belle 9 anazungumzia mchango wa Kiki kwenye muziki wake. Stamina anahitaji maelezo fulani kuhusiana na hip hop singeli kutoka kwa Professor J. Ni maelezo gani? Hizo stories zote tunazo kwenye ENewz on EastAfricaTV. Ni time ya KKM.
Estão bebendo água nesse momento.
Você celebra Catengue, mas na primeira partida entre a Escócia e o Canadá nós tivemos uma parada técnica e o jogo foi à noite.
Perfeito, isso mesmo. Tanto a seleção do Canadá quanto a seleção da Escócia aproveitaram o momento para ter uma parada técnica para beber água.
Quer dizer, o último colocado que você está agora à tarde, a temperatura é muito mais alta do que aquela noite, na quarta-feira aqui. Talvez o time da Escócia não vai conseguir água até agora.
Anyway, time ya shorts back.
Kwa mahaba ulonipa nimenogewa, vurugu patashika, ai punguza kidogo.
Hii ni ENewz Short Back. Septemba 1 mwaka 2015, magazeti ya udaku yaliendeleza kumsakama na kumwandama Diamond Platnumz kwa kumkashifu kwa tuhuma nzito ya ushirikina. Diamond afundishwa uchawi Nigeria, ndio kilikuwa kichwa cha habari cha gazeti moja la udaku. Kazi kubwa aliyoifanya Diamond katika wimbo wake wa My Number One Remix akishirikiana na Davido ulimpa umaarufu na kumfungulia milango zaidi kuliko kolabo zake zote za kimataifa, lakini wavimba macho hawakuona juhudi hizo, ila wakazusha kuwa mafanikio yake anayoyapata yanatokana na ndumba alizozipata huko Nigeria. Wambea wakamchafua mpaka kipenzi chake, wakisema hata utajiri wa Zari chimbuko lake ni uchawi wa huko huko Nigeria. Peter na Paul wa P Square, Davido, Yemi Alade, Tiwa Savage na D'banj walitajwa kuwa ndio walimu wa uchawi wa Diamond Platnumz. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Skeleu, ah, skeleu, oh, Tanzania make we dance.
Yes, endelea kuitazama ENewz on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. Thanks for your time right now. Kama unaifuatilia show, thanks for your time. Kama umemshtua mshikaji wako pia, oya wewe mwanangu, angalia show. ENewz is on TV muda huu, right? And it's your boy Sam Misago. Mansuri miongoni mwa wasanii ambao hawajawahi kuacha kile ambacho anakifanya since day one, ambacho ni HIP HOP. Huyu jamaa hajawahi kuflex, hajawahi kutetereka, umeona bana, hajawahi badilisha mziki wake eti kwa sababu tu industry imebadilika. No, Mansuri is always been up on his game. Hivi karibuni alisikia sikia kwa mbali kwamba kuna tetesi kwamba King Crazy GK ameacha kurap na anaimba, which is true. Tulimfuatilia kwenye ENewz na tulirekodi baadhi ya mambo ambayo alikuwa anafanya kwenye video yake mpya, na hiyo story Mansuri aliisikia kutoka kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Well, Mansuri hakukaa kimya, alikuwa na ya kusema kuhusiana na King Crazy GK kujiita mwana hip hop hata baada ya kuanza kurap, anabidi aache. Mansuri ana haya ya kusema. Sinza Star, Underground King Mansuri yo.
Sasa kikubwa unajua inapokuwa watu inawatatiza ni pale unapoamua ku switch na kufanya muziki na nyingine labda kuimba afu bado ukawa na claim kwamba wewe ni hip hop artist. Hiyo ndio wanawachanganya. Sababu mimi nimeshakutana na watu, mtu kabisa mkutana anakuuliza, afu sio hata mfuatiliaji wa music, lakini tayari mwana mtu tu sio mfuatiliaji wa music kivyo, lakini tayari mwenyewe anamchanganya, anakuuliza hivi yule fulani naye ile ni hip hop ama ni nini? Mtu labda amemzoea alikuwa anachana afu amemzoea sasa hivi labda anaimba labda beat fulani nini. Sasa pale unaona kabisa kwamba tayari unapoamua ku switch na ukaja bado unajiita wewe ni hip hop artist, hapo ndio unapochanganya watu. Kwa hiyo hata mimi kama imetokea nimeamua kuimba, siwezi tena kujiita hip hop artist au nikasema hiyo ngoma yangu ndio nilifanya kwa wakati huo ni hip hop. Nitapofanya hip hop yenyewe inajulikana hip hop ni muziki huu uko hivi. Kwa hiyo nitakapofanya hivyo siwezi jiita kusema huu muziki ni wa hip hop. Kwa hiyo pia kwa wale wote ambao wananisikiza sasa hizi, wewe kama unafanya nako ya muziki mwingine na si hip hop, mimi na respect that. Kila mtu ana uhuru wa kufanya kile anachotaka.
Mwisho wa siku kila mtu anataka hela, lakini wakati unakuwa unafanya hivyo usijiseme tena wewe bana, hii hip hop song yangu nini. No, that's not a hip hop song.
Okay.
Yeah.
Leo hii GK anaamua kuimba, eh? Tumeshazoea ana rap. Unalipokeaje kwako?
Mi siwezi kupokea kwa mtazamo tofauti. Kama nilivyosema, ni respect kila mtu ambacho anafanya kwa utashi wake mwenyewe kama kufanya. Mbaya tu ni pale utapokuwa unafanya hivyo afu unajiita wewe ni hip hop artist au hiyo ngoma yako ni ya hip hop. Kama umeamua kuimba, imba, labda mwenyewe umeona kwa wakati huo ukiimba utakuwa karibu na mashabiki wako ama itakufikisha mbali zaidi, it's okay. Mbaya tu ni pale kwamba ulichokifanya sio hip hop afu bado una claim kwamba wewe ni hip hop. Mic check 1 2 toka Sinza Star. Kabla sijaanza sema sui lini kupe buzz. Watu wote mkono juu, mswa kitaa anawarusha muda huu na kuwapa raha. Mimi naambia kama ameamua kustiki kwenye kuimba basi afanyie tu mazoezi hicho ambacho anakifanya. Mimi naamini chochote ukipractice unakuwa uko perfect. Kwa hiyo kama yeye ameamua kuwa singer, okay, lakini sio tena singer tena ukawa umetokea sehemu na unajitambulisha kama wewe ni hip hop artist. Kwa hiyo kila la heri kwake.
Yes, Abelnago Damian aka Belle 9 yo, mkali wa R&B kutoka Morogoro, kutoka Moro Town, ambaye 2016 we seen a biggest revolution kwenye maisha yake, kwenye mziki wake na jinsi gani Homeboy anafanya kazi. Homeboy amebadilisha muonekano wake. One time alikuwa amejibleach kinoma manywele nini kama breezy, so everybody was talking about Belle 9. Belle 9 akatoa Baga Movie Selfie, bonge moja la ngoma, fakaja akatoa remix sasa ya Baga Movie Selfie. My boy is a business on the joint, we had Jukes on the joint, so hiyo pia ikampa bonge moja la kiki. Lakini hivi karibuni Homeboy was so close to Diamond hapa kati hapa WCB Wasafi alikuwa studio yao anapiga piga story of course na msanii mwenzake, lakini yakaibuka mengi kwamba maybe naye anataka kusajiliwa WCB Wasafi. Mwisho wa siku vitu vyote hivi vikawa ni kiririkikikiki kwa nani? Kwa Belle 9. Mwisho wa siku akazungumza na ENewz juu ya mchango wa kiki kwenye muziki wake. Kila msanii right now ana mambo ambayo anayafanya right ili kujipa kiki. So Belle 9 anatumia kiki kwenye mziki wake.
Mi mziki wangu ni mkubwa kuliko hata scandals. Mi mziki wangu ni mziki ambao unadumu kuliko hata kick. So kwangu mimi kick ni nzuri kwa kuangalia watu wakiwa wanafanya. Pia ni better kama unafanya kama unaamini kwamba mziki wako unahitaji kick ndo uende, you can do. Lakini kama unaona mziki wako ni mkubwa na unaweza kupush, cause me wakati na record nyimbo kama Sumu ya Penzi, can you imagine Tracy hata hakunilipisha, akaniambia man, umefanya kitu kikubwa, sihitaji hata hela yako, nahitaji urecord vizuri, na nikarecord one take, ngoma ikafanya poa, na akaniambia hii ngoma lazima ifanye vizuri, nikapata nafasi kwenye mziki. Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini kwamba watu wananiheshimu kwa mashairi yangu, watu wananiheshimu kwa mziki wangu, watu wanaheshimu the way naipeleka biashara yangu na pia the way niko humble. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kumfikisha mtu somewhere. Lakini kama unaamini kiki itakufikisha sehemu, na tumeona watu wamepitia kick na zimeenda school, sio sheria kufanya kiki au kutofanya.
Ameniweza, tunapendeza. Oh, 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 oh.
Show kubwa mimi nimeshafanya Morogoro, nimeshafanya sehemu nyingi tofauti. Kwa hiyo kama nimeweza kufanya bila hizo kick, yani ni msanii ambaye tayari najiweza. Na uongozi wangu ni uongozi ambao uko smart, tuna mipangilio, tuna strategies na pia tuna sheria zetu, na kila mtu ana play part yake vizuri. Kila mtu ana majukumu yake, unajua. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kutokea, lakini kama ikitokea na mimi pia nitapima kama itaniathiri kiasi gani au itakuwa nzuri kwangu.
Okay.
Yeah.
Na kama inatokea au akina mama niliwataja, ungependa itokee kwa nani?
I say. Sio mmoja kati ya hao ambao umewataja, kwa sababu wote si wameshatumika kwenye kick. Sasa mimi kama nitataka kufanya kick, labda iwe automatically kick ambayo itakuwa kwa mtu ambaye kweli labda nimefall naye hivyo,
Mpya. Afu atakuwa mpya.
maybe baby mama wangu, lakini sio kwa kutafuta mtu ambaye like, yani hata kama yani sijui nisemaje, kwa sababu
Sasa kuandaa kiki ni bora, ni vyema uandae na mke wako.
yani better kwangu mimi, better watu labda waanze sasa kunifuatilia tukiwa tunatoka out, Tukiwa labda tumekwenda kwenye michezo ya watoto, tuko pale watu waanze kufuata. Alafu sijui kama watanani, sijui kama watapata kitu ambacho kitakuwa like kita disturb sana watu hivyo, kwa sababu sisi tunakuwa tuko free na maisha yetu. We ni zaidi ya wimbo, wacha nikuimbe, wacha nivimbe, nani anakata lipsi, maringo, macho na shingo na zao bingo unawakata. Malaika wa furaha amenishukia ndani, ameomba nikuimbie leo.
Tuendelea na ENewz on EastAfricaTV baada ya kazi kazi ya Professor J featuring Sholo Mwamba kutoka we, imekuwa noma kinoma, ngoma yenyewe kweli kazi kazi, yaani watu wanacheza na mguu mmoja juu, kazi kazi hivyo, but mwisho siku it's a hit song, right? Mwisho siku it's a fusion ya hip hop na singeli, but inaweza ikawa ni fusion ya hip hop na singeli, isiwe hip hop singeli. We don't really have to give huu mziki a genre, so lazima tuupe huu mziki jina. Ni fusion hip hop hapa, singeli hapa, wamefanya collab pamoja, basi sio lazima tuite hip hop singeli. So Professor J akasema yeye kafanya hip hop singeli. Wasanii wa hip hop kibao wakaibuka na kusema no such thing as hip hop singeli, right? Well, right. Ngoma imehit, si ndio? Tuko na Stamina. Stamina ni miongoni mwa rappers wakali, lakini hip hop artist wakali hapa Bongo. Pia naye ana sehemu yake kwenye kuzungumzia jambo fulani ama mabadiliko fulani ya hip hop inayofanyika hapa Tanzania. Yeye anahitaji kitu gani kutoka kwa Professor J ili aelewe kitu kizima au hii issue nzima ya hip hop singeli?
Nasimamia kwenye ukweli, sio mbio za Tom na Jerry. Maisha kama kioo, sema haufeli haufeli.
Kila mtu anachukulia, uje, sidhani kama Professor J anakosa lolote katika mziki anaofanya. Na watu wanajua kwanza heshima ya Professor J alipoutoa huu mziki. Kwa hiyo amejaribu ku differentiate taste. Amejaribu kutofautisha taste kidogo. Ameamua kuleta singeli, ameamua kurap kwenye beat ya singeli. Ambapo sio kitu kibaya. Kwa sababu singeli ni mziki ambao ulikuwepo, unajua. Watu wakisema eti sasa hivi mziki wa singeli ndo sio sasa hivi. Mziki wa singeli ulikuwepo. Sema sasa hivi ndio umepata nafasi ya media. Sababu ule ulikuwa ni mziki wa kuitwa mtaani huko kwenye visherehe sherehe nini mtaani wanapiga piga. Ulikuwa ni wa mtaani zaidi. Sasa hivi umekuja, yani umekuwa worldwide sasa hivi. Umekuja sasa nchini. Yani nchi nzima sasa hivi inajua nini singeli. Brother Professor ameamua kurap kwenye beat ya singeli, sio kitu kibaya. Ni kitu kizuri pia. Mimi mwenyewe nilivyosikia nimeipenda kwa sababu amebadilisha taste. Mimi sikuzania kama Professor anaweza akachana kwenye beat ya singeli. Amechana kwenye beat ya singeli. Good.
Ipo siku Stamina atafanya hip hop singeli.
Sasa hapa ndo hapo ambapo watu mimi natofautiana nao kidogo kwenye uelewa. Hii hip hop singeli ndo ikoje?
Professor J ndo ambacho anakiimba na amekisema kwenye mistari yake.
Nimesikia kweli kasema hip hop singeli, lakini nadhani inabidi Brother Professor anifafanulie vizuri hip hop singeli ikoje. Kwa sababu ule ni mziki wa singeli. Labda okay, ameamua kucombine, yani singeli na yeye hip hop, kwa amechanganya amepata hip hop singeli. Sawa. Lakini nadhani yani mawazo ya Brother Professor. Yani mawazo yake Brother Professor. Nadhani kwa hivi mimi nikiingia kwa mfano nikichana kwenye beat ya taarab nahitaji hip hop taarab. Ndio.
Rap tarab.
Rap taarab. Sasa ndo nini hicho?
Roma Mkatoliki ana hiyo naisha mashauzi.
Umeona vitu kama hivyo? Mimi nadhani ni wasanii wa rap wanachana kwenye midundo ya aina ya mziki mwingine. Unajua hata mimi naweza nikachana kwenye blues. So unaweza ukaifanyeje hiyo? Kwa mfano kwenye mdundo mmoja wa blues uko taratibu na mimi nikachana. Unahitaji hip hop blues. Hip hop is hip hop, blues is blues. Singeli ni singeli, hip hop is hip hop. Lakini nadhani kwa sababu ya mix ya mziki ndio maana wanasema bwana hii ni hip hop singeli. Na sio kitu kibaya. Mimi Brother Professor heshima yangu kubwa nilompa ni yeye kuchana ndani ya beat ya singeli.
Na wala sio kutangaza kusema wanafanya hip hop singeli.
Hip hop singeli hapo ndo mimi nahitaji maelezo mengi kidogo kwenye hip hop singeli. Sidhani kama naweza nikakubali kirahisi sana kwenye swala hilo. Nataka maelezo zaidi kwenye hip hop singeli inakuwaje. Anaweza kanishawishi na mimi naweza nikafanya pia, lakini akinipa yeye maelezo mengi sana zaidi kwenye hizi swala la hip hop singeli. Mimi nadhani tu yeye Brother Professor ni msanii wa hip hop, amechana kwenye beat ya singeli.
Usikate tamaa kwa kuwa jana umelala njaa, bali ya komaa, juhudi zako ndiyo silaha. Wewe ni shujaa, fanya kazi yako kwa ufasaha.
Wakija watu kama nikimsikia Brother Jmo naye kachana hip hop singeli, Brother Afande, Brother Fid Q, Mwana FA. Sasa hapo ndo nitaanza kujua kuna hip hop singeli.
Ni sauti ya kweli, isikize usikejeli, na sebeza sebeza tena Mwanangu hip hop singeli, nasebeza sebeza tena mwanangu hip hop singeli, nasebeza sebeza tena mwanangu hip hop singeli.
Nadhani inabidi brother professor anifafanulie vizuri hip hop singeli ikoje.
Tunaupeleka muziki wa singeli kwenda international. Acha kubeba mapanga majita, sema mapanga no. Ngoma hizi ndo zetu, ngoma za Swazi. Unaweza kucheza kiduku mdundiko, usimwage radhi.
Yes, ni time ya cheche. Leo ni zamu ya nani leo? Of course, nimekwambia wasanii wa muziki wa dance, hip hop, R&B wote wameguswa na cheche. Waliobaki tu ni wale watu hawajaguswa na cheche, si ndio? But mwisho wa siku manager pia wa muziki nao wanaguswa na nini? Pap, wanaguswa na cheche, si ndio? Cheche ina mikono mirefu sana, inamgusa mtu yoyote yule ambaye ni maarufu hapa Bongo na labda pia nje ya Bongo, huwezi jua, si ndio? Basi leo kwenye cheche tuko wapi? Tuko kwa Said Fella, boss mwenyewe ambaye naweza nikasema kwamba ameibua vipaji kibao hapa Bongo. Talk about ya Moto Band, talk about Salam, talk about TMK wanaume, umeona bana, wakina Chigo, kina Temba, wote ameweza kuwasimamia. Said Fella tuko naye leo kwenye Cheche.
Mastercraft on the beat.
Maisha yake ya mtaani ni vizuri sana. Kwanza hana malingo, hana dharau, anatuthamini wadogo na wakubwa, na ana mchango mkubwa sana ndani ya Kilungule hii yani. Yani big up sana yani. Ushirikiano wake na sisi yani ni vizuri kabisa yani.
Mkubwa Fella tunaishi naye vizuri. Panapokea tatizo la msiba tunashirikiana naye, panapotokea matatizo hapa mtaani yuko pamoja na sisi. Kwa kweli hatujaona kasoro zake. Kama kasoro zipo za kibinadamu, kwa sababu hakuna mkamilifu, kila mwanadamu ana mapungufu.
Kwa kweli Fella amenitendea kitu kizuri. Yaani hata ndugu yangu niliozaliwa naye hawezi. Na mtoto wangu sasa hivi yuko chuo, lakini amenisupport sana. Maana mimi nimefiwa na mume wangu, lakini akamwona tu binti yuko hapa, mwaka jana amemaliza mwaka mzima yuko nyumbani, akaniuliza vipi bi mkubwa, huwa ananitaga bi mkubwa. Nikamwambia ndio hivyo tena, huyu amemaliza, lakini tunajua tena maisha. Kwa kweli amenisupport na sasa hivi yuko pale utumishi wa umma anasoma yeye.
Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, utuangalie sisi, utusaidia vitu vingi sana, lakini tunakuomba msaada wako ili hawa wauni tupate kutupunguzia kidogo, maana nizidi wizi.
Akaze buti, azidi kuleta ulinzi, kwa sababu sasa hivi kuna vijana wanajifanya wao, yani wanahatarisha maisha ya wananchi. Saa 2 tu watu yani wanataka wajifungie ndani. Kwa sababu gani? Sasa tunachoomba mkubwa, kaza buti, endeleza, tunakukubali, big up kwao.
Na tangu aliposhika nafasi ya udiwani amekuwa yuko mbele sana katika kufanya juhudi za maendeleo hasa katika mitaa yetu. Kwa mfano maji anashughulikia, na vile sasa hivi kuna shughuli ya kutengeneza dispensary kwa sababu ya mambo ya afya. Yuko mbele kwa mambo na ni mtu wa kushauriwa.
Mastercraft on the beat.
Bana, asante sana kwa ambao umetazama show leo. I hope you enjoy the show. Asante sana kwa TTCL kupitia Generation T Solve. Wanatuwezesha kupata habari kwenye simu zetu. Very simple, kwa 800 tu kwa siku nzima unaweza kutazama vituo vya television ambavyo viko online kupitia T-TV. Kusubscribe kwenye huduma, ingia kwenye www.ttcl.co.tz.
I got love for my people. Yo, yo, it's your boy Bill Nass, aka Bill Nenga, na unaangalia ENewz EastAfricaTV. Holla.
Oh yes, hapa ndio ile time ya Hello 5. Okay, huyu hapa anaitwa ni Wanzenji Classic kutoka Tanga, anasema Hello 5 kwa watu wanaangalia ENewz right now. Okay, huyu hapa mwingine anaitwa Neema from Kilungule, anasema kwamba napa hai mama yangu akiwa pande za Moshi na wadogo zangu wote. Amemalizia akisema Hello 5. Woza. Naitwa Nasib kutoka pande za Mbezi Beach, Hello 5 kwa wanangu wote. Huyo kamalizia hivyo. Mimi naitwa Kudra, Hello 5 until tomorrow baby.
E-News.